Bosi kaninong'oneza Aziz Ki akigoma kusaini tunamwaga pesa, Msuva anarudi Yanga. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, ambapo amefunguka ishu ya Aziz Ki kuweza kusaini mkataba kunako klabu ya Yanga ili aendelee kuitumikia kwa misimu mingine ambayo inakuja. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, anadai kwamba Yanga yashusha presha Azam, Aziz Ki aende tu, ambapo Ali Kamwe anadai kwamba endapo Aziz Ki akisema aondoke, bosi kasema tu watulivu, wangapi wanamjua Msuva, basi tulieni tulieni wananchi. Simon Msuva ni mchezaji ambaye alishawahi kucheza kunako klabu ya Yanga kabla ya kuweza kusajiliwa na vilabu vingine tofauti tofauti barani Afrika ikiwemo Wydad Casablanca na kuweza kucheza michuano mikubwa mikubwa ya bara la Afrika, ambapo safari hii baada ya tetesi za kuhusisha mchezaji mahiri kabisa na kiungo wa klabu ya Yanga Aziz Ki kutokusaini mkataba na klabu hiyo na kudai kwamba anatakiwa na vilabu tofauti tofauti vya bara la Afrika na hata ndani ya nchi ya Tanzania. Basi kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anadai kwamba kama Aziz Ki akiweza kugoma, basi bosi huyo GSM ataweza kumwaga minoti mingi ili Msuva aweze kurudi kuitumikia klabu hiyo ambayo aliweza kuitumikia kwa mafanikio makubwa zaidi. Haya ni mapurukushani ambayo yanaendelea kwenye tetesi kutokana na kile ambacho kinaendelea baada ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa, huku kila timu ikitaka kujiimarisha, kuweka mipango yake sawa ili iweze kufanya vizuri kwa michuano tofauti tofauti ambayo wataweza kushiriki kwa mwaka 2023, mwaka 2024. Lakini kwa upande wake afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anadai kwamba hawaoni shida Aziz Ki hata akiondoka, hata akigoma kusaini, basi wao watamwaga minoti ili aweze kurudisha Msuva.